Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello na Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Pastor Fred Msungu, ninakuja kwako tena siku ya leo. Pastor Fred, tuko Dodoma, kanisa la Destiny City Church, na ninamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na wewe leo, na asante kwa ajili ya kutune in na kusikiliza ujumbe huu. Ninatamani kufundisha kitu ambacho naamini kitakusaidia sana. Leo natamani ni kufundisha kitu ambacho kinasema UMUHIMU wa kuishi kulingana na nyakati, UMUHIMU wa kuishi kulingana na nyakati, nikiwa ni mwendelezo ama sehemu ya tatu ya mfululizo wa kile ambacho nimekuwa nikikisema toka tumeanza kwenye wiki hii ya kuiamuru siku yako. Sasa ninajua ninaongea kwenye ulimwengu ambao umerahisishwa kwenye vitu vingi, na ninajua ninaongea kwenye kizazi cha haraka, kizazi ambacho dunia, teknolojia, na ni jambo zuri, imetuwekea mambo yamekuwa mepesi. Kwa hiyo tumefika mahali kiasi kwamba kila mtu anatamani vitu vifanyike haraka, na ni vizuri vitu kufanyika haraka. Lakini leo natamani niweke msingi huu kwenye maisha yako. Pamoja na uzuri wa teknolojia tulionao, uzuri wa mambo ambayo yanaweza kufanyika haraka kwenye maisha yetu tulionayo, lakini kuna kitu ambacho ninatamani uwe na uhakika nacho, na ninatamani nikiuweke kwenye moyo wako ukifahamu ya kwamba kuna vitu ni kanuni ya kudumu ya Mungu ambayo aliiweka, havitatokea kwa haraka kama tunavyotaka, lakini ili vikamilike vitapita kwenye mchakato mrefu. Sasa ngoja nikuonyeshe andiko ambalo naamini litakusaidia na litani back up kwenye haya ninayokuambia. Na ninajua ni somo gumu kwa sababu watu wengi wanaamini katika vitu vya haraka, wanaamini katika vitu ambavyo vinataki. Hata mimi kwa kweli sio mvumilivu sana kwenye process ya kusubiri vitu fulani kwa muda mrefu, lakini natamani nikuonyeshe, pamoja na kuwa na tunapenda vitu vitokee kwa haraka, lakini kwenye maisha haya kuna mambo ni kanuni ya kudumu ya Mungu ambayo inatakiwa ichukue muda ili yale mambo yawe yamepikika na yamekwiva. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, leo nitakuwa natokea hapo na nitakuwa nakuonyesha kitu cha muhimu sana. Anasema Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 22, anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, wakati wa mchana na usiku havitakoma. Naam. Ili uelewe unyeti wa neno hili, labda nikupe tu ni kitu gani kilichotokea kabla ya Mungu kusema mambo haya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Utakumbuka kwenye kitabu hichi cha Mwanzo, hii sura ya 8 ndipo mahali ambapo Mungu baada ya kumuingiza Nuhu kwenye safina na kuipiga dunia kwa gharika na watu wakaangamia katika maji na mambo yote yaliyotokea namna hiyo, wamefika mahali sasa, wamefika mahali ambapo Mungu ameisiza ama ameisimamisha ile gharika, na Nuhu pamoja na familia yake pamoja na wanyama na vitu vyote vilivyokuwa ndani ya safina wametoka sasa, wako huru, wanatoka nje uraiani, wanaenda kuendelea na maisha ya kawaida. Maana yake utaona Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu pamoja na kizazi chake pamoja na wanyama, na walipotoka Nuhu akamjengea Bwana madhabahu akafanya sadaka, na utaona ile sadaka Mungu anaridhika nayo. Sasa hili neno linakuwa muhimu kwa sababu ni mahali ambapo Mungu alikuwa ni kama anatengeneza covenant, anatengeneza agano jingine na pamoja na wale watu waliotoka nje ya safina baada ya kuiangamiza dunia kwa maji. Anatengeneza agano na ana establish. Kuna katika vitu vingi ambavyo anavisema, utapata muda utaenda utasoma mwenyewe, lakini kitu kikubwa ambacho anakuja kukitaja, Mungu anafika mahali ana set standard ama anaweka kanuni ya kudumu. Na kwa nini naiti kanuni ya kudumu? Kwa sababu ukiangalia mstari wa 22 pale anasema muda nchi idumupo. Maana yake hii kanuni Mungu aliyoisema itaendelea kuwa valid yani mpaka siku ambapo nchi hii imetoeshwa. Maana yake as long as umeamka, umeona asubuhi imefika, umekuona nje, umeuona usiku, umeuona mchana, nchi ipo. Maana yake kanuni hii haitaweza kuondoka. Na hiyo kanuni ni kitu gani? Ni kanuni ya majira ya kupanda na kuvuna, Wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, wakati wa mchana, wakati wa usiku, havitakoma. Anaweka nukta. Maana yake nini? Kumbe haijalishi kuna mambo tunayatamani yatokee kwa haraka kiasi gani kwenye maisha yetu, kuna kanuni imekuwa established kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna vitu lazima vitapita kwenye mchakato ili vikamilike. Na kwa hiyo kama ni kanuni ambayo haiwezi kuvunjwa, na ngoja nikwambie, kuna kanuni hazivunjwi hata na muujiza. Sasa utasema mchungaji, unasema kitu gani? Kwa mfano, haijalishi una hamu ya kupata mtoto kiasi gani, Mungu anaweza akafanya muujiza, mtu ambaye alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto akapata mtoto, tumbo lake likafunguka, akapata ujauzito. Huo unaitwa muujiza. Lakini kanuni ya muda, pamoja na kwamba amepata muujiza wa ujauzito, kanuni ya muda itamtaka yule mama, pamoja na kwamba amebeba mtoto wa muujiza, akae mwezi wa kwanza, akae mwezi wa pili, akae mwezi wa tatu, akae mwezi wa nne, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, ndio mtoto ajifungue, pamoja na kwamba ni mtoto wa muujiza. Kwa hiyo utajifunza kutokea kwenye kanuni hii kwamba kumbe yako mambo yanayowezwa yakachezeshwa na yakaharakishwa, lakini yako mambo kwenye maisha ambayo ni kanuni ya kudumu ya muda. Na kitu chochote ambacho kina uungu ndani yake, Mungu ana tabia ya kukipa muda ili kukikamilisha. Na ndio maana tunasema huyu mtu ambaye amepokea ujauzito akizaa mtoto chini ya miezi 9, huyo mtoto anaitwa njiti. Na akizaa juu ya miezi 9, huyo mtoto inabidi huyo mama tumpeleke tena kwa madaktari, na madaktari wakishindwa kuona tatizo wanaturudishia tena sisi watu wa kiroho, tunaanza kutafuta tatizo kwenye ulimwengu wa roho, kitu gani, tuanze kuomba. Kwa sababu kwenye wakati ambao Mungu ameuumba kuna kanuni ya kudumu ya majira aliyo establish. Kwa nini nimekwambia kitu hichi? Nimekwambia jambo hili ili uwe ni mtu ambaye unapopita katika nyakati ambazo unadhani unachelewa ama kuna vitu vinatokea, usipite katika zile nyakati ukiwa na majuto. Inawezekana uko hapo unanisikiliza, uko single na ulitamani sana Mungu afanye kitu fulani kwenye wakati ambao wewe unataka, lakini Biblia inasema Bwana hawai wala hachelewi, bali yeye anafanyaje? Anajibu kwa wakati wake. Kwa hiyo kwa nini anakupitisha kwenye wakati huo wa kuwa mwenyewe? Ni kwa sababu kuna kitu pengine anakitengeneza ndani yako ili utakapofika kwenye yale majira yako ya kuvuna ukutwe ukiwa uko tayari kwa ajili ya kupokea yale mavuno ambayo Mungu ameweka mbele yako. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litakusaidia kuwa ni mtu wa furaha kwenye maisha yako, kwenye nyakati zote unazozipitia. Nishike vizuri, kumbuka siku ya kwanza nilikwambia uzuri wa nyakati na majira kwenye maisha yetu. Kwenye nyakati zote unazozipitia, hata zile nyakati ambazo bado haujafika katika kilele cha mafanikio, ni kuyafurahia majira yote ambayo Mungu amekuletea. Unajua kabisa una ahadi kubwa ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu alikuahidi familia nzuri, lakini bado haujapata mume, bado haujapata mke. Usisubiri mpaka siku utakapokuja kupata ndio ufurahie. Furahia majira Mungu aliyokupa. Enjoy the moment, kwa sababu either unafurahi ama haufurahi. Mungu ameshasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hari na wakati wa baridi, wakati wa kaskazi na kusi, wakati wa mchana na usiku, havitakoma. Kwa hiyo wewe kuto kufurahia hali unayoipita sasa hivi sio kwamba, haimaanishi ya kwamba utakuwa umesogeza mbele mchakato wa Mungu hicho kitu kitokee. Na ninapoongea kufurahia simaanishi kuridhika na hali ya unyonge ulionayo, hapana. Lakini ninamaanisha kuwa na matumaini ya kwamba ijapokuwa ninapita mahali hapa, lakini ninajua asubuhi yangu itafika. Anasema weep may endure for a night. Anasema huzuni inaweza ikawepo usiku, lakini asubuhi ya furaha inakuja. Kwa hiyo ninapita kwenye huzuni, ninapita kwenye kipindi cha kukosa, ninapita kwenye kipindi cha kudharauliwa, sijaridhika na kile nilicho nacho. Ninapita kwenye kipindi cha usingo wangu, ninapita kwenye kipindi cha kutokuwa na fedha, sijaridhika na hali nilionayo, lakini nina furaha na majira ninayopita, na furaha yangu inaletwa na tumaini lililoko ndani yangu ya kwamba hakuna majira yanayodumu.
Ninalia ni kweli, lakini nina furaha ndani yangu. Kwa nini? Nina tumaini ndani yangu, kwa sababu ninajua hakuna kipindi cha kudumu cha kulia. Watu huwa wanalia, baadaye wanafutwa machozi, wanapita kwenye vipindi vya kucheka. Ninapita kwenye kipindi cha kuzomewa, nina tumaini ndani yangu, sio kwa sababu nimeridhika na hali ya kuzomewa, lakini kwa sababu nina furaha, kwa sababu ninajua muda nchi idumupo, kama ambavyo majira ya kupanda hayatakoma, ndivyo majira ya kuvuna pia hayatakoma. Kwa hiyo ninaijua kesho yangu na nina uhakika na kesho yangu, kwa sababu ni ahadi ya neno la Mungu ya kwamba wale wapandao kwa machozi, siku ya mavuno ikifika, watavuna kwa kelele za furaha. Niko hapa kukutia moyo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba katika majira yote unayoyapita, hata kama bado ni yale majira ambayo hayapendezi kwenye maisha yako, leo nimekuja kukwambia ya kwamba furahi, kuwa na tumaini ndani yako na ishi kwenye hayo majira, huku ukiwa unajua kesho yako inakuja, asubuhi yako ya furaha inakuja, asubuhi yako ya kukumbukwa na Bwana iko njiani, inakuja katika jina la Yesu. Na sasa labda nimalizie kwa kuambia kitu kimoja. Mungu anapoiweka kanuni hii kwenye maisha yetu, kuna kitu muhimu sana ambacho ninatamani ukione. Watu wengi tunaruka majira. Wakati wa kupanda sisi tunakula. Sasa kumbuka, kwa kadiri unavyoyavuka majira ndivyo ambavyo unayavuka majira yako ya mbele. Maana yake usipopanda hauna mavuno. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakiweka kwenye maisha yako kama mbegu, Mungu ameweka hiyo hali ulionayo wakati mwingine kama wakukosa, ona hiyo hali ni kama mbegu ambayo unatumia kujiestablish ama kujijenga kwa ajili ya kesho njema ambayo Mungu amekupa. Na ujumbe huu unakuja kwa nguvu sana kwenye maisha yangu nikiwa ninafahamu aina ya kizazi tunachoishi, aina ya nyakati tunazoishi ambazo watu wanatamani kuruka misimu fulani. Mtu akiwa yuko chuo, kijana yuko chuo, mtu bado pengine hajafika kwenye level fulani, anatamani avae kama fulani, aendeshe gari la fedha fulani, aendeshe kitu cha fedha fulani. Kumbuka, unapoikiuka kanuni, kanuni inakuadhibu. Hiyo ndio taratibu ya kanuni. Kwa hiyo unapoikiuka kanuni hii ambayo Mungu alisema muda nchi idumupo, wewe unajua kabisa haya majira yangu ni ya kupanda na unataka kuvuna. Kumbuka haya majira, kuna kesho inakuja wakati watu wote wamefurahi na mavuno. Wewe unaweza ukalia na hali ulionayo kwa sababu haukuyaheshimu majira. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, haijalishi unapitia majira gani kwenye maisha yako, enjoy the moment, cherish the moment, yafurahie majira ambayo Mungu amekupa, kwa sababu unajua hakuna majira yanayodumu. Kama usiku uko kwenye maisha yako, na kwa kadiri usiku unavyozidi, wewe unaelewa asubuhi yako ya furaha imekaribia. Na ninakuombea katika jina la mamlaka la Yesu ya kwamba neema ya Mungu itakusaidia sana na utakuwa mshindi katika kile unachokifanya katika majira yako ya kupanda. Panda, ni kweli inawezekana usionekane kama mtu wa muhimu, lakini panda ukiwa na furaha na tumaini, kwa sababu unajua majira ya kuvuna yako njiani yanakuja. Katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Ninakupenda, lakini Yesu Kristo anakupenda zaidi. Amani na neema iwe juu yako. Unaweza ukanipata pia kwa mitandao ya kijamii. Ukienda Facebook andika Fred Msungu, ukienda Instagram andika Fred Msungu, ukienda TikTok andika Fred Msungu, pamoja na YouTube andika Fred Msungu. Utapata masomo mengine mengi zaidi, lakini Mungu ametupa neema ya kuwa kwenye podcast mbalimbali. Ukienda kwenye Apple Podcast, ukienda kwenye Spotify, ukienda kwenye Boomplay, ukienda kwenye podcast zote ambazo unazifahamu, nenda andika Pastor Fred Msungu na utapata mafundisho mengi zaidi ambayo ninaamini yatakujenga katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.